But mimi sijawahi fundishwa kutengeneza notes. Mimi sikufundishwa, lakini nilijikuta tu ninaandika hivyo. Haleluya. Sikufundishwa na mtu namna ya kuandika notes, lakini nilijifunza tu
Hata ni ngumu kufundishwa na mtu yeyote.
notes. Itabidi tutafundisha siku moja. Itabidi tu, kwa sababu Yesu alisemaje? Na watuma ulimwenguni, si ndio? Mwafanye mataifa yo wote wawe nini? So mwanafunzi anahitaji ajue kuandika notes.
Lakini unajua ukifundishwa hutaelewa vizuri, lakini ile unawekea mwenyewe unajua yenye unatengeneza mwenyewe notes zako.
Kuwekewa aje? Hebu sema.
Nilikuwa nasema ni kitu tu wewe mwenyewe una practice, hata ukifundishwa ni wewe mwenyewe unaingia kwa practice.
Yeah.
Unaanza hata kama leo utaandika fupi, kesho utapata unajizoeza, unakuwa.
Yeah.
Yaani ni kitu una grow pia kuandika notes. Si kitu unajua mara moja. Hata ule mwenye anaandika hakuamka kama anaandika, yani polepole tu, the more unachukua process.
Yeah.
Kama mimi nakumbuka tukiwa shule kulikuwa na watu wanakuja. So kuna ule alikuwa anaandika kila kitu, mpaka ile yenye si ya maana, anaandika kila kitu. Lakini the more una grow, unapata kuna points za maana utakuwa unachukua, alafu pia mwenyewe unajua kufupisha kile kenye mtu amesema, unaandika vizuri, unatengeneza.
Zamani unaandika. Yeah. Yeah.
Kitu kingine huwezi hata fundishwa kama uko ready. Unajua sometimes itabidi kwamba tukue ready kuweza kulearn because kwa mfano kufundishwa kuandika imaanishi utaandikiwa.
Yeah.
Tunapozungumza kuhusu kufundishwa kuandika note, hatujasema utaandikiwa. You are the one who will write. Lakini kwa mfano kuna mpangilio fulani unaweza onyeshwa tu, unaweza fanya hivi hivi. Si mbaya, si kwamba wewe ni mjinga. So, ni kufundishana tu, kuelimishana. So tuelewe kwamba tukue ready, kila mtu akuwe ready kuweza kujua na kuweza kulearn.
Si ni kama kusoma Biblia. Unasema mimi najua kusoma Biblia sana. Unasomaje? Naanzanga Genesis. Nikimaliza Genesis chapter 1 verse 1 naenda hivyo mpaka Genesis nichape yote.
Exodus.
Alafu nikuje Exodus nichape yote mpaka nitakapofika Revelation. Kila mwaka nafanya hivyo mara moja moja. Ndio kusoma Biblia kabisa huko. So tunaposema kuna namna ya kusoma Biblia. So si kusoma tu kama kaseti, unafungua hapa. Ama unasemaje? Nataka ngoja nifungue Yohana nijifunze tu, nisome kipengele kamoja. Unasema leo kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu nini nini. Yeah, yes, aliupenda ulimwengu. So umejifunza nini pale? Umesoma ndio, ukajifunza nini? Aliupenda ulimwengu so umejifunza nini? Na ameanzia wapi ndiye akasema hivyo? Kuna mtu Paulo anasemaje? Nayaweza mambo yote kwa yeye. So alafu unasemaje? Hata daktari kama hakuna hapa, peni shindano. Nayaweza mambo yote kwa yeye. Nitatunga yeye shindano. Ai, tatibu wewe. Wewe utakuwa daktari, lakini unaweza ukaelekeza mtu kwamba naenda ununue Panadol, enda ununue mnasijua majina. Na wewe si daktari. Ujue ni makosa, tukienda kwa ukweli ni makosa kuelekeza mtu kwa madawa na wewe si daktari. Ndio sababu wanashauri kwamba muone daktari. Bwana. So si swala la kusema nayaweza mambo yote alafu uchumulishe yote kwa jumla. Kuna katika muktadha wake alikuwa anayaweza mambo yote yapi yako pale. So huwezi sema najua kusoma Biblia alafu kuja hapa nayaweza mambo yote. Unataka kuja hapa mtu anakuliko na nguvu ngumi upigana na yeye. Wewe unamjua tu vizuri kwamba huyu jamaa tuwezi toshana katika nguvu, ataniweza huyu. Wewe unasemaje? Nayaweza mambo yote, mimi ni wa Yesu, ni mfalme, niko juu. Unanyanyuliwa moja chini, unakuja kurokotwa pale. Yeah. Ama unataka kubeba simiti kilo lori mbili. Ati unasema unayaweza mambo? Si sawa.
So tunaendelea na somo letu. Nini maana ya moyo wa mwanadamu? Nini maana ya moyo wa mwanadamu? Na tunafikia tulianza na ilikuwa kipengele gani tulisoma? Wathesalonike 5:23, na tukasoma KJV ambayo imeorodhesha kwanza katika roho, alafu nafsi, alafu mwili. So tumeona kwamba kuna kitu kinaitwa miemko, na mtu anaweza akapata changamoto katika maisha yake. Unapopata changamoto katika maisha yako, na ninaposema unapopata changamoto ni wakati changamoto zimekuja alafu umeanza kuinua changamoto. Ni kama you are praising zile changamoto, unasitukuza sana. Yaani umeshaisikia mtu anasema kwamba yaani hii wiki bana shetani alinikalia sana. Ai. Shetani alikukalia sana kweli? Kwa nini? Tukimuuliza kwa nini? Bana, nilipoteza hela yangu kule kazini, nimefutwa, magonjwa yakakuja. Anainua changamoto na anamtukuza kwamba shetani alimkalia sana. So maanake huyu mtu anakuwa amefanya number 1 kuwa number 2. Maanake roho ameifanya kuwa number 2 na nafsi ameifanya kuwa number 1. Ukiifanya nafsi kuwa number 1, utainua changamoto, utapraise changamoto zako. Lakini ukiifanya roho ikawa number 1, alafu nafsi, alafu mwili, utainua nini? Nguvu za Mungu. Utapraise nguvu za Mungu katika maisha yako. Hautaona changamoto kuwa tishio kwako, bali utaona nguvu za Mungu zikiwa zinashinda changamoto ulizo nazo. Utaona kwamba katika changamoto nina nguvu za Mungu, na kwa sababu nina nguvu za Mungu nitashinda, nitatoka ama nitaibuka mshindi.
Nasikia mtu anasema shetani ameniandama sana.
Shetani ameniandama sana. Ameinua nini? Amefanya namba 1 kuwa namba 2 na namba 2 kuifanya namba 1. So tulisema mtu kamili ni roho, nafsi na mwili. Mwanadamu ametengenezwa roho iwe ya kwanza. Mwanadamu ametengenezwa roho iwe ya kwanza. Mwanadamu ametengenezwa roho iwe ya kwanza. Wakati wote unapokuwa katika hisia au katika mwili au katika nafsi, miemko, yani namna unavyofikiri. Ndarudia, wakati wote unapokuwa katika hisia au katika nafsi ama katika mwili, miemko, yani namna unavyofikiri, mta wote utakuwa katika kuchanganyikiwa. Wakati wote utakuwa katika hisia au katika nafsi, ama kwa njia nyingine tuseme katika mwili. Miemko, yani namna unavyofikiri. Uje unaelewa kwamba ukifikiri vizuri utaamini vizuri. So wakati wote utakuwa katika hisia ama katika nafsi, mta wote utakuwa katika kuchanganyikiwa. Unasikia mimi nifanyeje? Umeshaisikia mtu anasema mimi nifanyeje jameni? Si kama umeshaisikia watu ambao amefika mwisho mpaka anakiri mwenyewe anasema sasa mimi nifanyeje? Yaani alafu anasema sina otherwise. Kwa nini? Anatukusa changamoto. So atakuwa katika nini? Miemko. Anasikia mimi, unasikia mimi nifanyeje? So anaona changamoto tu, haoni nguvu za Mungu katika maisha yake. Ukiona nguvu za Mungu, hata watu wakati unatembea na watu, alafu mtu anataka kukukatisha tamaa, Wewe tazama nguvu za Mungu, usisikilize yule anayekukatisha tamaa. Unasikia ndugu, acha tu. Wengi walijaribu wakashindwa. Alafu atakukutia waliojaribu wakafanya nini? Wakashindwa. Atakukutia. So wewe ukimsikiliza ukakubaliana na yeye, uko katika nafsi, unawaza, unafikiri, unaongozwa kwa hisia. Katika roho kuna hekima ama wisdom. Katika roho kuna wisdom ama hekima kwa Kiswahili. Turudi pale tusomee wapi? Watesalonika yetu ile. Turudi pale Watesalonika yetu tusomewe 5:23.
Anasema hivi, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu.
Ehe. Yeah. Tusomewe ya Kisungu wala ambao ya KJV. Hii inaanza na nafsi, ambayo tukianza na nafsi tunakuwa tumeharibu mpangilio wa Mungu. Mungu anaanza roho, nafsi, mwili. Mtu kamili huyo.
1 Thessalonians 5:23. Now may the God of peace himself sanctify you completely,
Completely.
and may your whole spirit and the soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ.
Sikia. Mwamini wa rohoni. Mwamini wa rohoni. Maana kuna waamini pia ambao wanatembea katika mwili. Si wako katika 1 Corinthians chapter 3. Si kusema nanyi kama watu wa rohoni. Nimesema nanyi kama watu wa mwilini. Walikuwa ni waamini kabisa, wamejazwa Roho Mtakatifu, wanahudumu kabisa, lakini walikuwa wanaanza katika nafsi ama katika nia. Mwamini wa rohoni ni yule anayeanzia rohoni. Mwamini wa rohoni ni yule anayeanzia rohoni, alafu nafsi, alafu mwili. Huyo ndiye mwamini wa rohoni. Mwamini wa rohoni ni yule anayeanzia rohoni, yani anaanzia rohoni. Mwamini wa rohoni, yani ukisikia mtu anatembea katika roho, ni yule ambaye ameanzia, amepanga mpangilio wake. Tumesema katika roho, hapo ndio kuna hekima. Mfano, umepata ripoti ambayo ni ya kukukwasa wewe. Wakati umepata hiyo ripoti, ni nzito kabisa, imekuja. Ikianzia kwenye nia ama kwenye nafsi, obviously utareact vibaya. Maana kwenye nafsi tulisema kuna vitu katika nafsi, kuna utashi, kuna miemko. So utareact katika hasira. Lakini ripoti imekuja ikiwa ni nzito na ni ripoti mbaya. Ukaichukua hiyo ripoti ukaiweka kwenye roho. Ukiiweka kwenye roho, kwenye roho kuna hekima. So tayari utaanza, roho itafanya nini? Hapo ndio tulisema kuna dhamira. So roho inajua. So hapo kwenye roho ndio kuna pendo. Hapo ndio kuna neno la Mungu hapo kwenye roho. So umepewa ripoti mbaya, ukaichukua ukaiweka kwenye roho. So ukiweka kwenye roho, roho hapo ndio kuna neno la Mungu na kuna Roho Mtakatifu pale. Sasa roho ambayo imeungana na Roho Mtakatifu, maana yake haitaamua ya kwake, bali itafanya nini? Itaamua kulingana na neno la Mungu ambalo linakaa pale. So utachukua ile habari, utaitafsiri, utakula ndani. Utakula ndani, alafu utatafsiri, alafu roho itaachilia kwenye nia, alafu sasa nia itapeana kwenye mwili na matokeo tutayaona. Lakini ripoti imekuja ikaanguka direct kwenye nia ama kwenye nafsi, alafu ikakaa pale. Utasutukia una hasira ya ajabu. Unasemaje? Nitaua mtu mimi. Unasemaje? Yaani unafikiria wokovu ni nini? Naweza weka tu Yesu kidogo kando, alafu nikuonyeshe kwanza. Huyu mtu amereact kwenye nia, si kwenye roho. So muamini wa mwilini ni yule ambaye anaanzia nafsi, roho, alafu mwili. Mwamini wa mwilini, mwamini wa mwilini ni yule ambaye anaanzia nafsi, roho na mwili. Si kusema nanyi kama watu wa rohoni, nimesema nanyi kama watu wa mwilini. Yaani mwamini ambaye anaenenda katika mwili, anaenenda katika asili sio yake, ni mwamini ambaye anaanzia kwenye nafsi, roho na mwili. Na asiyeamini kabisa, na asiyeamini kabisa, yaani mtu asiyeamini kabisa anaanzia mwili, nafsi, roho ya mwisho. Huyo ni a non-believer, asiyeamini. Asiyeamini anaanzia wapi? Si tuseme asiyeamini anaanzia mwilini, nafsi. Haya mambo unaweza yaona unaweza yaona ya kawaida, lakini yatakusaidia huku mbele. Utakuwa unakutana hivi vitu, nafsi unakuta, ama unakuta ametumia jina nia, na kwingine ametumia roho, ama ametumia mahali mwili, unashindwa maanake nini? So asiyeamini kabisa anaanza mwili, yaani anakuwa, ndio maandiko inasema mahali kwamba Paulo alisema mahali kwamba mtu wa asili, the carnal man, mtu wa asili hawezi yapokea mambo ya rohoni. Yaani mtu ambaye hajazaliwa upya ama mara ya pili hawezi pokea mambo ya rohoni. So huyu anaanzia wapi? Mwilini. Hata ukimwambia mambo ya rohoni ni kama unapoteza muda. Nikwambie mtu mmoja, ndio sababu hapa nielewe vizuri. Mtu ambaye ni asiyeamini, ambaye huanzia mwilini, ukienda ukaanza ukaanzia kwenye roho, huyu mtu anakonga mwamba. Hao ndio huwa wanaona neno kuwa ni upuzi, ama njia ya msalaba, ama injili ya neema, ama nini, habari njema za neema, wanaona ni upuzi. Sasa Yesu alikuwa akifanyaje? Watu kama hao unawafundisha kupitia ishara. Ishara. Na hivyo ndivyo Musa alivyofanya. Ndio sababu Yesu alipo communicate na Nikodemo, kwa sababu Nikodemo alikuwa mtu wa rohoni. Alikuwa mtu wa rohoni. Alikuwa mtu wa mwilini. Sasa Yesu alimuongelea, alizungumza na Nikodemo mambo ya mwilini. Yaani Yesu alitumia vitu vya kushikika kuelezea vitu vya rohoni. Lakini bado Nikodemo akakonga mwamba. Yesu anamwambia mwalimu mzima, uyajui haya? Maana Nikodemo alipoambiwa, maana Yesu alimwambiaje Nikodemo? Mtu asipozaliwa
Mara ya pili.
hawezi.
Ona ufalme
Nikodemo akasemaje? Awezaje mtu mzima kama mimi kuingia katika tumbo la mama yangu?
mamake na
Inawezekanaje? So, Yesu alitumia lugha ya picha kumfundisha kitu cha rohoni. Alitumia mambo ya kawaida, alitumia usawa wa kawaida wa mtu kuelezea jambo katika roho. Mtu asipo,
kuzaliwa kwa maji.
alafu akija hapo, mtu asipozaliwa si kwa maji na kwa roho.
Au
So maji pale, neno maji ametumia maji ya kawaida kuelezea kitu cha roho.
hai
So mtu ambaye ni wa mwilini kuelewa mambo ya rohoni hawezi, kwa sababu yeye ni wa mwilini. Ndio sababu hata waamini pia, waamini ambao bado wanaenenda kwa namna ya mwilini, ukiwaelezea mambo ya rohoni bado unakuta wanakwama.
nafsi kwanza.
Inakubidi ufanyeje? Utengeneze ishara, ucommunicate na wao kulingana na vile watakavyokuelewa, lakini uwalete katika message. Kuna mhubiri mmoja nimemsikia alisema mahali kwamba alikuwa akiambia watu kwamba wokovu hatufanyii kazi. Aliambia waamini kabisa, si alikuwa waamini ama alienda mahali. Hao watu ni kama alienda, alikuwa amealikwa mahali sijui. Wakawa wanashangaa sana. Sisi tunajua wokovu unafaa utubu. Yaani ufanyeni?
Ukiri nina dhambi sijui nini na nini. Wokovu lazima ufanye kitu, uache vitu ndio upokee. So anasema alitumia ishara ndio waache kumuelewa. Maana wamefundishwa, wanajua kwamba wokovu, ukiniambia ati wokovu ni yani unaamini tu alafu unapokea wokovu, haiwezekani. So alifanya hivi. Nataka nitumie kwa Agano la Kale walikuwa wanaleta mbuzi ama kondoo, si ni kweli? Kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Nataka tufanye hapa. Kuja ndugu Sister Judy, kuja. Wacha tufanye. Sasa simama hapo, simameni hapo na Judy. Sasa tufanye hivi. Judy nataka upepe. Sasa nataka tu nitatumia Luka tu, lakini nataka kueleza kitu. Kuna message nataka kuwasilisha. Huyu ndiye mwenye dhambi. Huyu ndio aliye na dhambi. Tuko kwenye Agano la Kale sasa. So anafaa alete mbuzi mbele ya kuhani. Ama atumie kondoo. Yeye si kondoo. Natumia mfano, sawa? Tukimaliza ibada usianze kumuita hivi tafadhali. Nawajua wakati mwingine hata so nataka ulete, maana wewe unafaa ulete kondoo wako kwa kuhani, alafu huyo kondoo anafaa awe si kilema, kitu kama hicho. Hafai awe wa kilema, yawe awe mkamile, achakonda. Sasa hebu wewe ndio mwenye dhambi. Sasa nataka ulete, chukua kondoo yako leta mbele ya kuhani. Chukua kondoo ulete sasa. Ushike kondoo mkono, shika kondoo mlete hapa kondoo. Sasa mnaenda kwa kuhani. Sasa ameleta kondoo wake kwa kuhani. Wewe simama sasa, wewe simama hapo. Ya ameleta nini? Angalia tu. Ya ameleta kondoo kwa kuhani. Mwenye dhambi ni nani? Si ni huyu. Sasa wakati ameleta kondoo kwa kuhani, kinachokakuliwa kitakacho, yani kile ambacho kinahitaji kuamua kama yeye atastakaswa, atasamehewa ni kondoo. Hii kondoo hii ndio dhabihu sasa amelete. So kuhani atafanyaje? Ataikakua. Akiona ina kasoro ana disqualify. Si ni kweli? Na kwamba hii sasa atarudi na dhambi zake. Sasa wakati ataangalia aone sheria yote ambayo imewekwa kwa huyu kondoo, tutaangalia kulingana na sheria ambayo tutamkakulia ndani. Sasa tunaangalia si kilemavu nini na nini nini na nini na nini, tunakuta kwamba iko sawa. Sasa kondoo atawekewa nini? Kono. Alafu dhambi za huyu zinahamishiwa wapi? Sasa nani anachukua dhambi zako sasa? Kama ni kilemavu hachukui, tunarudi na mambo. Lakini akiwa ko mkamilifu, dhambi tunaweka hapa, tunatamka dhambi zako tuhamishie hapa. Alafu huyu kondoo achukuliwe apelekwe wapi? Jangwani. Aende araruliwe kule jangwani. Sasa wacha tuseme dhambi tumehamishia, dhambi za dada zimehamishiwa kwa dhabihu yake. Tukishafanya hivyo achukuliwe sasa apelekwe jangwani, aende araruliwe kule. Sasa dada kuje. Huyu dada dhambi zake zimehamishiwa wapi? So ana dhambi. So kuna kitu chochote yeye amefanya kikasababisha yeye akasamehewa. Yeye ameleta nini? Dhabihu. So John chapter 1 ni 29. Ile inasema tazama mwana kondoo ichukuae. Sasa Yesu Kristo kondoo aliyekuwa Musa alipokuwa na communicate kwa wana wa Israeli, wanatoa mnyama ili ama wanatoa kondoo ama mwana kondoo achukue dhambi yao, ama dada analeta dhambi yake ichukuliwe na huyu. Yesu akaja akafanya hicho hicho. Yohana anamtambulia kwamba tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa dhambi ya ulimwengu Yesu ikafanya nini? Ikahamishiwa kwa Yesu na akapelekwa msalabani. Sasa kila tunahitaji kufanya nini? Tuamini sadaka. Imani yako unaiweka wapi? Wakati yeye ametoka kwa nyumba, imani yake anakuanga ameweka wapi? Kwa sadaka. So akitoka kwa nyumba anasemaje? Bwana, nikafika huko kuhani akaangalia akakuta kasoro. Bwana, sitasamehewa. Na wewe unaelewa consequences ama hatari ya kutosamehewa.
Unaelewa malaana na nini zinakufuata, vitu kama hizo tu. So unafanyaje? Sasa yeye ameweka imani hapa. Ikija ikakuliwa ipatikane kwamba imekamilika, yeye anaondoka akiwa kamilifu. Sasa leo hii Yesu akachukua hivyo hivyo dhambi zote. Maandiko yanasemaje? Paulo anasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. So dhambi ya ulimwengu wote ikahamishiwa wapi? Kwa mwana kondoo ambaye ni nani? Ni Kristo. Sasa tunafanyaje? Hatufanyi kazi ili tusamehewe. Tunaamini sadaka, tunaamini dhabihu iliyotolewa, tunaamini kwamba Yesu aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu, akafa, akakufa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, ili tuwe wenye haki ama ili tuhesabiwe haki. So tunatia imani zetu katika dhabihu. Sasa Mungu Baba akiangalia mwanawe, mwanawe amekamilika. Ni sadaka inayojitosheleza, ni sadaka ambayo imetosha kuondoa dhambi ndani ya watu. Usipoamini Kristo umebaki katika dhambi. Maana Kristo kwa jumla amechukua dhambi, lakini ukiamini unakuwa dhambi yako imeshachukuliwa. So ukiamini unafanywa mwenye haki, usipoamini unabakia katika dhambi. So hakuna kitu tunafanya ili Yesu atusamehe. Wewe unafanyaje? Unahubiriwa Injili kwamba Kristo ameteswa kwa ajili ya dhambi zetu. Ameteswa kokote mpaka akafa msalabani, akafa msalabani, akazikwa. Siku ya tatu Yesu akafanyaje? Akafufuliwa ili tuwe mwenye haki. Alipofufuliwa dhambi yetu ikawa imefanya nini? Imeondoka. Ukisema tu ndiyo ninakubali, unaingia katika, unafanya nini? Unahesabiwa haki. Ukisema sikubali mpaka niache vitu, mpaka kuna kazi nitafanya angalau ndio, yani nitatumia nguvu zangu, basi unakuwa umebaki mwenye dhambi. Enda. Sasa mtu wa mwilini una communicate na yeye katika ishara ili apate kufanya nini? Kuelewa. So ukirudi tu pale katika Agano la Kale utakuta kwamba ni mnyama, dhambi ya watu ilikuwa inahamishiwa katika nyama. Yaani wewe umeenda tu kila utafanya nini? Utatoa sadaka. Walikuwa wanatoa yani dhabihu yao mnyama. Lakini leo hii sio sisi tunayetoa. Baba akafanyaje? Baba akatoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie. Ametoa tayari. Manake anapotoa mwanawe pekee, manake Mungu amefanya wokovu kuwa tayari. Mungu amefanya wokovu kuwa rahisi. Kila aminie. Unaamini nini? Aliteswa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yangu, akazikwa kwa ajili yangu, siku ya tatu akafufuka kwa ajili yangu. Sasa nikiamini nahesabiwa haki katika yale, na kuwa nimeketishwa naye katika ulimwengu wa roho, ndani ya nani? Ya Kristo. Sasa wewe unapoenda sasa Baba nisamee, mimi sifai, sistahili, hata sistahili kuitwa mwanao. Yaani unamaanisha kwamba Yesu arudi wapi? Msalabani. Aje afe kwa ajili yako mtu mmoja. Sasa kama umefuatilia asubuhi, sitaenda huko sana asubuhi, wamefundisha zaidi. Dhabihu ya mara moja imetukamilisha milele. Unasema kwamba na sasa pastor, na ukikosea unarejeshwa upya. Ukikosea unarejeshwa. Ukikosea si wokovu, umepotea. Umepotea ama umepotoka katika mwenendo wako. Umeenda kinyume na asili uliyoipokea katika Kristo Yesu. So unafanyaje? Unaweza ombewa, unaweza shauriwa, unaweza ukafunzwa neno na ukasimama tena. Pastor, yaani mimi na akili tu nzuri nimeenda nikafanya uasherati. Yaani una maana Yesu anakuanga bado yuko? Ndio. Yuko. Hiyo shida ukitaka kuimaliza hiyo shida unafanyaje? Unaangalia nini? Sadaka. Sadaka iliyofanya nini? Iliyotolewa miaka 2000 na kitu iliyopita. Hiyo sadaka ndio ina nguvu Ya kufanya kazi katika maisha yako. Wewe hauna nguvu. Hatusamehewi kwa maneno ya vinywa vyetu. Tunasamehewa kwa sababu sadaka imetolewa. Kristo Yesu amemwaga damu yake na damu yake imetusafisha. So ukiona mwenendo wako ni mbaya, unaendelea kutia imani katika kazi timilifu ambayo Yesu tayari ameshaifanya na kujikumbusha kwamba nimepokea nini katika kazi timilifu ambayo Kristo ameifanya. Nimepokea nini? Mimi ni mwana wa Mungu, ni mtakatifu, sihesabiwi dhambi. Hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. So ukisimama, yani umekosea mahali, alafu unapomwangalia Kristo unaona Kristo amefanya kazi pale msalabani. Yesu amekufa akafufuka kwa ajili yako, napata ujasiri. Lakini wakati wote utajitazama wewe, utajiona kwamba ufai, utajiona kwamba ustahili. Na unapojitazama utajikuta kwamba umerudi kufanya vitu ambavyo tayari havitakupa msaada. So hatusamehewi kwa maneno ya vinywa vyetu. Ati oh, anyway, hata unaweza ongozwa, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe. Ndio sababu watu wamerudia rudia hiyo. Mchungaji anakaa kama mwezi mzima, anaona roho hiyo manabii wanafanyanga vitu sijachunguza nijue nani huwa anazungumza pia, mimi sijajua. Nabii amezungumza kanisani, mfano, nyinyi nitawafukuza hapa, nyinyi ni wenye dhambi. Kwanza anaanzaje? Mimi Mungu nimefanyaje? Nimeshuka niko hapa. Anaanza kutondoa, nyinyi ni yani sijui nini, anawafunua uchi wenu kabisa, anawafunua, anawafunua, anasema hata hapa nitawafukuza. Eh? Inabidi mchungaji ashangae sana, kwani nahubiri hao watu wapatiliki. Sasa mwisho atasemaje? Yaani atakwambia tubu kabisa from your heart, cry cry cry. Alafu mwisho atasema sasa ninataka kuongoza tena kwa toba, renew. To renew our salvation. Tuokoke tena mara ya pili. Alafu Roho Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Yaani Bwana ajabu. Alafu ukishafanya hivyo, huyo huyo roho mnakaa tena anakombana, sijui nini. Tena mnaongozwa. So kumbe si kwa maneno ya vinywa vyetu ama unayeongozwa yale ya kutamka yanakupa wokovu. Wokovu ni wewe kuamini. Nataka kusema kitu. Wokovu ni wewe uamini.
Nataka kusema unabii mwingi kanisani unaathiriwa na mafundisho ambayo yanafundishwa mahali pale. Maanake kile ambacho kinafundishwa kitaathiri unabii. Kwa hiyo mahali popote kuna unabii wa kufukuza watu ni matokeo ya mafundisho ambayo yako mahali pale. Unaweza pata mtu ambaye anatumika ni nabii tu, lakini kwa sababu hamna nuru au maarifa sahihi, kwa hiyo ana act kwa giza.
Hamna nuru.
Kile ambacho atatoa ni giza, maana hakuna nuru.
Ni kisa. Sasa nyinyi mnaweza kuwa mashahidi, si nabii kama hizo mmesisikia. Ndio sababu mmesikia John chapter 15 verse 2. Tawi lisilozaa, tawi lisilozaa, Mungu anafanyaje? So ukisema kwamba ulikata, watu wanatumia hapo, wanasema kwamba ukikosea jehanamu. Kwanza zimesema ulitupa kwenye moto. Mtu akiona kwenye moto anasemaje? Kosea uone. Lakini tunaangalia lile andiko katika tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu, mtu akikosea anamtupa nje? Hamtupi nje. Hawezi akamtupa nje. So hizi nabii tumezisikia. Yaani nabii anakuja anatondoka kweli. Alafu ukienda kwa kanisa nabii akaanza kuongea akasema, yaani nyinyi ni wanangu, ninawapenda. Unasemaje? Hao watu vile nimeangalia wameshuka, sijui wengine wamevaa longi, wengine wamejipaka, ati Roho kasema kwamba ni wanawake, watoto wake. Hapana, hapana, hapana. Hilo kanisa hawa manabii wameongwa tu, yani peace. Wana support that. Unakuta kwamba hao nabii anazungumza kulingana kila anafanya fanya nini? Anachofundishwa. Kama ufundishwi katika usahihi, kitakachotoka ndani yako itakuwa ni kisa. Ndio sababu wana wa Israeli wameona vitu vya ajabu. Vitu vinazungumza huko, mimi ni Mungu. Mimi nitakupigania, sijui nitawaua watu maadui zako, sijui nitafanyaje. Hao wanasemaje? Mungu kasema ataua.
Anapigana na wanaopigana na yeye.
Ya.
Ndio sababu ukifundishwa hivyo pia tu utasikia Roho akishuka anasemaje? Yaani utasikia Roho akizungumza ya kwamba naona nimeshangaa sana. Nimeshangaa kuna nabii mmoja sitamtaja. Nimemsikia mahali kwa clip, ni clip tuwili tunachukua seconds, akisema kwamba watu ambao wanazungumza juu ya mtumishi wakati mali alikuwa pale, watu wanaozungumza juu ya mtumishi, ninaitisha tubu wa kanza, naitisha tubu wa ajali. Hiyo ni wakati wa mambo ya tubu, nafikiri ni wakati wa Elisha na wale watoto. Hao watoto walifanya tu, yani walimuona Elisha alikuwa na ubara. So akaanza kumchekelea tu Elisha, Elisha mwenye ubaa, Elisha mwenye ubaa. Elisha akawalaani. So tubu wakatoka vichakani, aliwalaani nafikiri. Yeah, alitamka maneno aliyotamka, maana alisababisha tubu wakatoka kwenye vichaka wakaja wakawakula wale vijana. Sio walikuwa ngapi? Kama 40, eh? Kama kitu kama 40. Yeah. Sasa huyu nabii ni kama nasema hivi, nabii amekuja hapa akasikia watu wanasema kwangu vibaya. Sasa anasema nabii, watu wanaozungumza kwangu vibaya. Sasa mimi nimeketi pale ama nimesimama pale, wanaozungumza kwangu vibaya. So anasema kwamba wakati mwingine Mungu ungojea kwanza watu wakuseme. So wakisha kusema so anaitisha nini? Tubu wa kanza, tubu wa ajali. Kalikuwa kadogo. Sasa maneno mengine yenye alisema siwezi jua. So wewe ukiitisha tubu wa kanza afanyeje? Tubu wa ajali afanyeje? Kwa sababu nabii amekasirika. Na kweli alipoongea alikuwa amekasirika kweli.
Hiyo ndio madhara ya kujifundisha kwa watu wa Agano la Kale, manabii.
Yeah. Yeah.
Maana ukijifundisha kwa Kristo alikejeliwa, lakini hakuna dubu hata moja, hakuna simba hata moja ambaye ilikula mtu.
Yeah. So na kweli hiyo clip nitakuonyesha maji utaiona. Alikuwa nabii amekasirika. Lakini kuna kitu moja nilishangaa. Mtu aliyepost namjua. Na kuna watu hapa wanamjua huyo ndugu. Lakini cha kushangaa niliona watu wenzetu wa hapa wameweka kanaitwa katole. Kalike, nikashangaa sana. Read fast. Angalia, wacha kucomment tu. Angalia huyu mtu anasema nini. Kuko watu hapa sitawataja. So maana yake walikubaliana na kila nabii amesema. So nikashindwa, nyinyi mko kwenye nuru kabisa. Mnafundishwa kwamba yani Yesu msalabani hachalaani chochote. Lakini amefanyaje? Amewabariki, amewaombea.
Jana usiku ndio nilikuwa kwa Facebook nikasema, ai, watu wanapenda kulike. Yaani mtu hata anaomboleza mama yake amekufa na mtu amelike. Sasa unashinda huyu naye. Watu wanapenda kulike ovyo ovyo.
Yeah. Niliamusikiza huyo mtu kwanza alikuwa anasema nini ndio like. Ndio sababu nilijifunza hadi ukiona mtu ameweka picha yake kwanza, hapo juu angalia kwanza ni maneno gani amezungumza. Unakuta for example mtu ameweka picha yake, alafu anasema wenye wivu wajinyonge.
Alikuwa amesema watu wenye wameenda mlimani kwa ajili yangu hawatarudi kwa jina la Yesu
Ama ameandika hapo watu walioenda mlimani kwa
yake,
ajili yangu kuniombea mabaya hawatarudi.
hawatarudi.
Wewe unafanyaje?
Unaweka smart.
Ndio naona wewe umepost picha yako smart kabisa. Kama umepost tangaza yanayomuinua Mungu. Sasa umeweka picha alafu unasemaje? Yule ambaye ananitazama alafu aone wivu na chinyonge. Kwani watu uweka picha tukutazame tuone wivu? Weka picha mtukuze Mungu. Anayeona picha yako aone utukufu wa Mungu ndani yako. Lakini maneno unaoweka hapa hii ambayo unajua unapofanya hivyo unajifanya you are special than others. Unaona nyumbani mimi ni sawa kuliko wengine. Yaani yule ambaye anaona mimi si sawa shauri yake, lakini sijui hata kama unasema wewe ni unajipenda ni sawa unajipenda, weka usiweke mambo ambayo yatakuwa yanakonga mtu mwingine mahali. Na kuwa na wazo moyoni kwamba kila anayeniona ananipenda. Watu wanatafsiri vibaya. Mfano, nikisema kwamba wokovu unapatikana bure kwa Wokovu unapatikana bure kwa neema, kwa njia ya imani. Umesikia nimetaja dhambi mahali? Alafu wewe unasemaje? So pastor unamaanisha watu wanaweza tenda tu dhambi. Kwani wewe ulisikia nimetaja dhambi mahali popote wewe? Mimi nimesema wokovu unapatikana bure kwa neema, kwa njia ya imani. Alafu wewe ukaangalia, so kile wewe umesikiaje? Ni wewe, pastor unamaanisha so watu watende, so wewe ulisikiaje? Wewe badala ndio wana masikio lakini maana kile yeye amesikia, amesikiaje? So unahalalisha dhambi kwa watu. Hicho ndio yeye amesikia. Angesikia vizuri, alikuwa asikia nikisemaje? Wokovu ni bure kwa neema, kwa njia ya imani. Full stop. Ndio sababu watu ambao tunafundisha hii mambo ya neema, watu wanasema vitu vya ajabu. Unasikia sawa unamaanisha hii, sawa unamaanisha hii, sawa unamaanisha hii. Kuna pastor mmoja rafiki yangu kule Thika, anasema alienda mahali akakutana na grupu fulani, ilikuwa kwa masihi. Alipohusisha neema, wengine walimwacha pale. Wengine wakasema bwana, yani akasema kwamba wewe pastor, na wale wanaohubiri haya, nyinyi ndio mtakuwa kuni jehanamu, mtachomeka sana. Yani anasema hata afadhali mwenye hajaokoka, nyinyi ndio zaidi mtakuwa wa kwanza. Watu hawataki waambiwe wokovu ni, wanataka waambiwe wokovu ni kufanya kazi. Waongezee yao. Kuwa mtu wa kusikiza vizuri. So hata kwa hii Facebook tumesema ukiangalia pia unaangalia kwanza mtu hata kama ameweka picha yake, angalia ni nini ameandika juu. Kama ameandika mambo ambayo ni tofauti, wapita tu. Kwani kila kitu na imesemekana. Yaani kama kufanya hivyo umefunga macho. Una kesi tu. Ai jameni, hapana. Hata yeye niliambia, nilipata huyo ndugu nikamwambia niliona nabii fulani anasema hivi, akasema mali tu alikosea ni vile alianza kusema anaua. Hata yeye kumbe hajafurahia. Ndio unakuta kwamba wakati mwingine unaweza kuwa mateka. Wewe umekaa, hebu umekaa hata hapa nikianza kusema wewe sasa hiyo mnajua nuru. Alafu unasikia anasema kwamba hapana, mwenye ametufanyia hivi, huyu tunaangamiza huyu. Tunakata yeye. Akufe. Tunalaani yeye katika jina la Yesu. Alafu wewe umekaa hapo kama una nuru ya Kristo utasemaje? Hey master. Vipi tena? Yesu anatoa tu uzima, hatoi giza. So mara nyingi tunakuwa wagonjwa. Mara mingi nimesema kwamba mtu ambaye hachaamini kabisa, yeye huanza katika mwili, alafu nafsi, alafu roho. Sasa mara nyingi tunakuwa wagonjwa ama watu kuwa wagonjwa, au kunakuwa ama tunakuwa tunashindwa kutambua. Yaani niseme hivi, wakati mwingi watu wanapokuwa wagonjwa wanashindwa kutambua mtiririko huu. Mara mingi watu wanapokuwa wagonjwa wanashindwa kufanya nini? Kutambua mtiririko ambao tunazungumzia roho, nafsi na nini? Na mwili. Ndio sababu mara nyingi magonjwa inasababishwa na msongo wa mawazo. Ama hiyo ni mkeni? Hiyo ni mkeni? Mara mingi magonjwa husababishwa pia na msongo wa nini? Mtu akiwa na msongo wa mawazo mfululizo atabaki kuwa mtu very good, atagonjeka kichwa. Yes, unajua unakuwa confused mpaka hata huwezi waza kitu. Vitu vyenye unaviona tu ndani yako, yani unaona vitu vya ajabu tu. Msongo wa mawazo. Ya. Hata mwili. Ni kweli umesema kitu. Wewe hujawahi kuwa na masongo ya mawazo mpaka saa 1 uko kwa beti unalala. Yaani kwani leo chakula? Yaani nataka tu nipumzike, yani akili tu, yani nitulie tu. Nitulie tu. Na pia magonjwa mengi ama magonjwa mingi yanakuja kwa sababu ya maneno tuliyoyasema. Maneno Tuliyoyasema. Maneno tuliyoyasema. Unajua mtu asikwambia maneno, ukizungumza maneno yana nguvu. Maneno ni roho. Wacha tu niseme mfano. Ulikuwa uenda mahali fulani. Ulikuwa uenda mahali fulani. Ukatanganywa ukasema, Bwana mimi ni mgonjwa sana. Kwa sababu hutaki kwenda mahali pale. Mimi ni mgonjwa sana. Lakini lengo lako taki kwe? So nawe utakaa tu sawa, ni hivyo hivyo, itapita siku, itafika siku, lakini hayo maneno uliyasema mwenyewe. Uliyasema mwenyewe. So watu wengi wanaoungua magonjwa ni kwa sababu hizi sababu pia zinasababisha. Aidha msongo wa mawazo unasababisha. Msongo wa mawazo unaweza sababisha magonjwa gani? Vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni nini? Ndio ulcers. Yeah, vidonda vya tumbo. Pressure, very good pressure. Eh? Au nasikia mtu ana pressure, mfuatilie tu pole pole.
Hata kichwa inakuuma
Kichwa kinakuuma non-stop.
kila wakati.
Alafu utasemaje? Watu wa kanisa wamekuja kuomba, wanasemaje? Wewe vumilia tu, Mungu anakufundisha lesson. Mungu anakufundisha lesson. Ai, kwa magonjwa. Mungu anatumia magonjwa. Huyu ni Mungu fani sana. Alafu unaambiwaje? Ukishapita hapo unaenda kuinuliwa. Hata kama ni kuinuliwa, acha tu ikae. Kwa moto. Hii kuinuliwa ni unipitia magonjwa ndio niinuliwe, si wacha ikae. Wacha tu ikae. Na ni vitu tumefundishwa anyway. Yeah. Ukishajua hivyo kuna hiyo shida, unaenda kwa roho yako, unasema kuanzia kwa roho. Wacha tuseme pressure imekuja. Unaambiwa una pressure. Na daktari ni wazuri pia wanajua kuangalia. Utasikia wakikwambia kwamba wacha masongo ya mawazo. Na hata kuna wamama wengine mimba inamwakika kwa sababu ya msongo wa mawazo. Alafu utasikia akisemaje? Nimerogwa. Si unasikia hivyo? Nimerogwa. Kumbe ni msongo wa mawazo. So ukishaelewa kwamba ni mambo umeinua nafsi yako ama nia yako, wewe unaenda tu kwa pressure. Kama ni pressure umeambiwa unayo, mfano yani ni umediscover hicho kitu nacho. Enda ukiambia wewe sio sehemu yangu. Mimi ndani yangu kuna kaa uzima wa Mungu ama uzima wa milele. Yaani kikatae hicho kitu. Umeambiwa una pressure. Unajua daktari akakwambia acha ama una vidonda vya tumbo, anakuambia acha masongo ya mawazo. So unajua kumbe haya nimesababisha mwenyewe. So unaenda kabisa una hicho kitu unakiface. Na unakiambia kwamba kama ni pressure, kama nini, iambie wewe si sehemu yangu. Mimi ndani yangu kuna uzima wa Mungu wa milele. Uzima wa milele unaathiri miili yetu. Uzima wa milele. Maana tukitamka uzima utaathiri mpaka miili yetu. Kama nafundisha mtu, vitu vingi tunasababisha wenye. Huo ni ukweli. Kaa tu chini, anza kukula ndani. Ukishaona tu kwamba unasemaje? Bwana, haya yamekuwa yaishi sasa, mimi nimechoka. Ndani ya Kristo hatuchoki. Ukianza kwenye roho ukaona nguvu za Mungu, utaconfess umechoka.
Nimekumbuka tukio fulani wachi ni kitambo, ikiwa around class 5 hivi huko. Kuna kijana fulani alikuwa amenitangulia na darasa moja. So Sijui kesho yake mwalimu alisema watapiga, yani kutakuwa na viboko. So kuna venye huyu kijana alisema sijui kesho atakuwa mgonjwa. Sasa kusema hivyo, yani nimemkumbuka tu saa hii. After kusema hivyo ilikuja ikakuwa serious. Kesho yake hakukuja shule. Sasa kufuatilia baada ya kama wiki hivi tukapata aligonjeka ukweli. Lakini sasa I think ilipita mwezi, tulisikia alipelekwa hospitali, ilikuwa ugonjwa serious. Alipelekwa hospitali, wazazi wake walijaribu, lakini.